Kilichokatazwa toka umenuia, kama kinavyokatazwa siku nyingine, lakini hapa imezidi, kuongea mambo ya ovyo yasiyokuwa na maana, ukatukana, ukasengenya, ukateta watu, ukabughdhi watu, ukadhalilisha watu. Haya hayakubaliki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuzunguka Alkaaba hadhi yake ni kama kuswali, isipokuwa Allah ameruhusu watu tu wanaweza kuongea. Sasa mkiamua kuongea, ongeeni yale ambayo yana kheri. Shariki, tuna checkpoint yetu ya kuwekania, tuna mahala petu, tuna kituo chetu. Wanaotoka Europa wana kituo chao, wanaotoka Iraq wana kituo chao, wanaotoka Misri wana kituo chao. Kuna vituo vitano ameviweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anayekwenda kufanya hija au umra atoke atokako, akifika hapo ni marufuku kupita bila ya kuweka hiyo nia. Vituo hivyo kwa jina la hija, kwa lugha ya hija vinaitwa miqat. Kwa lugha ya hija vinaitwa miqat. Kuna vitano. Ili nisiwavuruge, tutataja vinavyotuhusu. Kwa mahujaji wa Tanzania inategemea, kuna ambao tunaenda Maka tukipitia Madinatul Munawwara, na kuna tunaoenda Maka tukitokea Jida tunaenda Maka. Kama tunatoka Tanzania tukishafika Jida tunaenda Maka moja kwa moja, kituo chetu kinaitwa Yalamlam. Tuna kituo chetu cha kunuia kinaitwa Yalamlam. Tutakijuaje kituo hicho? Kwa bahati mbaya mwelekeo wake tunakikuta tukiwa angani kabla hatujatua, kwa dakika chache kama 7-8 kabla kutua kabisa ardhini Jida, inakuwa kituo tushakifikia. Na kwa bahati nzuri kabisa ndege zote zile zinazomilikiwa na nchi za Kiislamu na hata zisizokuwa za Kiislamu, dakika 10 hadi 15 kabla kufika eneo hilo, wanatoa tahadhari na kututanabahisha kwamba haji, jiandae, una dakika 10 mbele yako au 7 mbele yako, utakuwa tayari umefika mahala pa kunuia. Na viongozi wetu hawa wanatutanabahisha pia, jamaa, mmesikia tangazo, ambaye hajawa tayari awe tayari, alosinzia aamke. Ukifikia huo muda, wanatuongoza katika kutamka ile nia yetu. Nia kwa kawaida ya mtu inakuwa moyoni, lakini kwenye ibada ya hija inaruhusiwa kutamka kile ulichokinuia moyoni, sababu nia kwa kawaida haikai mdomoni wala kwenye ulimi, ila kwenye ibada ya hija tu inaruhusiwa na ni jambo jema ile nia yake mtu akaitamka. Kwa sisi ambao tunakwenda fanya umra, tutasema maneno yafuatayo: nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Nairudia tena na tena na tena, nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Narudia, nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Maana yake nawaitu al-umrata, nimenuia kufanya umra, wa ahramtu biha, na nimehirimia kabisa hii umra, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah aliyetukuka na si vinginevyo. Baada ya hapo ni sunna sasa kutamka tamko la kuitikia. Utasema labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma umra, au labbaik Allahumma biumra, sawa sawa yote.
Nimekuitika Mwenyezi Mungu wito wako kwa kutekeleza umra. Kulikoni sunna hii? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwagiza Ibrahim kujenga Al-Kaaba katika awamu hiyo ilipokamilika, alimwagiza atangaze watu waje pale kufanya ibada, waje kuhiji, waje fanya umra. Akamwambia waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Ukiwatangazia yaatuka rijalan, watakujia ilhali wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamir, wengine wakiwa wamepanda kila mnyama aliyekonda kutokana na umbali wa masafa. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kila kona ya dunia, wanatoka mbali kabisa, watakuja tu. Liyashhadu, ili wahudhurie hapa, washuhudie manafia lahum, ibada yenye manufaa mengi kwao. Sasa ilipokuwa hili, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema anayekwenda hija atamke kwamba sasa ule wito ule Mtume Ibrahim, mimi sasa ndio ninaitikia, nakuja, sijapuuzia wito wako. Na ndio kauli mbiu yetu au slogan yetu, sema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shutti raha, ndio hiyo inayolindima. Labbaik allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika. Labbaik la sharika laka labbaik, nimekuitika Mola wangu, huna mshirika. Innal hamda, hakika shukurani zote, innal hamda wan ni'mata, na neema zote, laka, zako wewe, wal mulku, na ufalme wote ni wako. Hivi visenti vinini ni sehemu tu ya takrima zako ya Rabbi. Kwa hiyo ni sunna baada ya kukamilisha nia ile nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, kufatilizia hili tamko la kuitikia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Kwa kweli mtu akishahirimia na akishasema neno hili muda wote, kama ana dhikri anataka kuileta, dhikri iliyosuniwa muda wote ni hii. Akichoka apumzike, akisikia usingizi airuhusu nafsi yake alale, lakini kama atajisikia kufanya jambo lolote, uradi adhim ni huu. Kwa mtu alifanya umra toka amenuia umra, uradi unaotakiwa udumu ni huu. Unaishia wapi uradi huu? Uradi huu utaendelea mpaka pale utakapofika Makka al-Mukarrama, ukaingia msikitini ili uanze ibada ya kuzunguka al-Kaaba, kwa sababu ndio itakavyofuatia. Ukishaingia Makka al-Mukarrama, ukishafika msikitini, nimesema ukishafika msikitini kwa sababu hatusemi ukishatoka kwenye ndege na kupitia uhamiaji pale kufanya kila kitu sawa utafikia msikitini na mabegi yako. Hapana, taratibu zilizopo kitaasisi ni kwamba lazima ufikie chumbani kwako ili uweze kuweka mabegi yako, kwa sababu msikitini mle hawaruhusu mtu kuingia akiwa na mabini na mafurushi ya mizigo na kadhalika na kadhalika. Utaingia chumbani kwako, utatua mizigo yako. Kama huna udhu, kwa sababu Kaaba kuzunguka inatakiwa uwe na tahara, utachukua udhu pale ulipofikia hotelini kwako, utajiweka sawa. Umechoka na safari, unaweza ukapumzika, lakini bado umo katika ibada yako ile ya hija toka umeinuia ndio umo, kwa sababu ibada ya hija na umra hukatazwi kuongea na watu. Ulisalimiana na watu hapa kati, vipi wana ile biashara? Ah, biashara haikuwa nzuri bana, ndio bado umo katika ibada. Kilichokatazwa toka umenuia, kama kinavyokatazwa siku nyingine, lakini hapa imezidi, kuongea mambo ya ovyo yasiyokuwa na maana, ukatukana, ukasengenya, ukateta watu, ukabughdhi watu, ukadhalilisha watu. Haya hayakubaliki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuzunguka Al-Kaaba hadhi yake ni kama kuswali, isipokuwa Allah Ameruhusu watu tu wanaweza kuongea. Sasa mkiamua kuongea, ongeeni yale ambayo yana kheri, kwa sababu ilikuwa kimsingi usiongee chochote. Sasa umepata ruhusa kuongea, ongea ambayo yana faida na wewe, lakini vinginevyo utakuta mtu anapoteza timing, sababu Maka pana vibweka, wewe uko pale unajiona ulivyo, utakuta mtu pengine kale male mara kwenda hivi kama anachekesha, kumbe ndio alivyo maskini ya Mungu. Anaweza shetani akakufanyia uhuni, ukaona hey, ndio nini vile, kafata nini, kimemleta nini? Dhambi pale Maka ni maradufu. Kama unavyoona thawabu maradufu, basi na dhambi pale Maka pia zinakuwa hatari, ni maradufu. Usikubali hata kwa macho yako kumdharau mtu ukamdogesha ukaona ndio kitu gani vile, ndio hivi. Hapana, kuwa makini. Sasa utaendelea na hiyo, utapumzika hotelini, na kwa uratibu wa viongozi mara nyingi, jamani, haya mnasemaje? Kuna mtu aliyechoka? Hapana, afya ziko vizuri, basi bismillah, kila mtu atie udhu, twendeni sasa Alkaaba tukatekeleze nguzo nyingine. Baada ile ya kuhirimia, nguzo nyingine itakuwa ni hii ya kuizunguka Alkaaba mara saba. Tutaizunguka Alkaaba mara saba chini ya viongozi wetu, lakini kwanza tuwe tushajua, sio tunafika pale kibubusa Alkaaba ndio hiyo hapo, unataka kuangalia watu wanavyofanya na wewe ufanye. Hapana, tunataka uende pale ukijua hapa ndio Alkaaba, natakiwa nizunguke mara saba na namna ya kuzunguka ni kadha. Lakini viongozi watukuongoza, twendeni hivi jamaa. Na utaratibu wa ile Alkaaba kama mnavyoona kwenye michoro tumeweza kuiona, ile ina engo au pembe nne zile, moja ya hizo kuna jiwe jeusi. Lile jiwe miaka kadhaa limesagwa sagwa, limetengezewa frame, liko pale, ni kitu ambacho hakitoweki. Miaka ya nyuma lilikuwa ni jiwe la kukaa na kutoka, lakini historia inaonekana kuna kipindi fulani walishirikiana Wayahudi na watu gani sasa kutaka kuliiba, wakakamatwa nalo. Sasa ikaonekana njia salama ni kulisagasaga lisitoke pale. Sasa mizunguko saba ya Alkaaba ambayo tutafanya tukifika pale, tunaanzia usawa wa hili jiwe jeusi, kwa Kiarabu linaitwa Hajarul Aswadi. Tunasimama sawa sawa na hili. Itategemea kama ni bahati yako upo karibu sana kiasi cha kulishika, ni sunna ya dini ulishike. Ikiwezekana ulishumu bila sauti. Kushumu tunajua huwa kunapatana sauti fulani, eh? Si ndio? Ndio, sio? Wewe ushai kumshumu mdogo wako kwa kuna sauti, eh? Inakuwaje? Unaweza kujaribu ile sauti isitoke sauti bila ya sauti. Kama uko karibu, lishumu lile bila ya sauti. Ikiwezekana kama ni karibu, hata bapa la uso weka, kwa kuwa ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ushirikina. Hata Umar ubabe wake wote alifanya hivyo, na akasema, akalisemesha jiwe, inni a'lamu, hakika mimi Umar ninajua, annaka hajar, kwamba wewe ni jiwe tu, la tadhuru wala tanfa, huwezi kunidhuru mimi wala kunipa manufaa. Walaula anni, na lau kama isingekuwa mimi, raaitu rasulallahi, nimemuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yuqabbiluka, akikubusu jiwe wewe, kama si hilo ma qabbaltuk, nisingekubusu ngodo. Lakini kwa kuwa nimemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo, na mimi ninafanya iqtidaan birasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama uko karibu nalo fanya hayo, hupo karibu basi hapo ulipo jihakikishie kwamba niko usawa. Na bahati nzuri kwa wale wenzetu ambao hawajaenda, kutoka ilipo Alkaaba na usawa wa jiwe jeusi, kwa kweli kuna alama chini na juu. Hata kama utakuwa uko barabara ile ya kule umbali wako, utajua kwamba hapa ndio niko usawa unaotakiwa. Na kama usiku huwa kuna balbu za kijani ndefu kukuonesha kwamba hapa ulipo uko sawa na jiwe jeusi, kwa sababu hapa ndio Pointi ya kuanzia huo mzunguko. Ukishakuwa uko hapa utasema tu bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Sasa unaanza kuzunguka. Alkaaba iko kushotoni, utazunguka mpaka ukifika tena pale. Hiyo ni mara moja, ni sunna. Ukifika pale bismillahi Allahu akbar, unapiga ya pili, hivyo hivyo bismillahi Allahu akbar mpaka ya tatu, mpaka zitafika saba. Zikikamilika saba, umemaliza ibada ya mzunguko. Sual, wakati ninazunguka naongea nini, nasema nini? Sema ulitakalo la kheri, omba utakavyo, soma utakacho, lete dua ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lete swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiombee mwenyewe, waombe wazazi wako, iombee kheri kazi yako na kadhalika na kadhalika. Eneo pekee elekezi hii hapa ndiyo jiwe jeusi, na hii hapa ni kona nyingine. Eneo pekee ambapo kuna dua elekezi ni kutoka usawa huu kuja jiwe jeusi, lakini maeneo yote haya uko free kuomba utakalo. Bali hata kama mtu mzembe kaamua kuwa kimya, hasemi lolote, halaumiwi. Nafsi yake tu itamlaumu, kwa nini umeninyima fadhila? Lakini upande wa ibada ya hija haikosi kusihi, kwa sababu huyu alitembea kimya kimya, ila nafsi yake itamsuta kwa sababu amepoteza fursa. Sasa katika kona nne hizi, kutoka kona hii kipande hichi, usawa huu, na nimesema uwe uko karibu au uko mbali, kipande hichi peke yake ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekichagulia dua maalum. Dua gani tunayoomba hapa? Ni ile bwana wa madua yote. Kuna dua waombaji mahiri wanaita Sayyidu al-Ad'iya, bwana wa madua. Tungependa kuijua ni ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Eneo hili tu siri anaijua Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alivyoelekezwa na Mola wake, lakini eneo hili amependekeza. Hata ukiomba mara moja pengine imekwisha, hujafika hapa, rudia tena na tena na tena, ili mradi hapa dua inayotawala ni hiyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ama yaliyosalia dua yoyote ile. Sual, kama na humu nitaomba dua hiyo hiyo je? Ruhusa. Nikiomba nyingine humu je? Ruhusa. Hapa nikiacha hii aliyoelekeza bwana mkubwa nikatengeza yangu, ruhusa. Ile umekosa fadhila ya kumuiga Mtume swalla sallam. Na unajua bwana mkubwa huyu anapewa siri nyingi, hujui maskini kulikoni kote ukaachwa free, ila hapa ndio umeambiwa omba hii na bado unataka kufanya ukarabati. Na saa zetu sisi tungependa hebu ipige konde nafsi yako, ufate utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ila hapa. Hii Kaaba ilivyo, hii mizunguko saba, kama ingekuwa Kaaba hii uko peke yako, dakika 5 zingekutosha kumaliza mizunguko saba. Lakini kwa mfumko wa watu siku za hija na umra, ukijaliwa kumaliza kwenye saa 1.5 basi wewe umejaliwa. Unaweza ukasota hapa hata masaa 2, inawezekana. Tunaelewana? Na hii inatakiwa ufanye ukiwa una udhu. Usifanye makusudi ya kutenguka udhu sababu hanisikii mtu. Wewe cheka, umeelewa? Usikusudie kutengua udhu wako. Kama ukikutenguka, inaruhusiwa ukachomoka kwenye msitari uliokuwa unazunguka pole pole bila kusumbua watu, ukenda tia udhu kwenye maeneo ambayo yapo ya kutia udhu. Baadaye utarudia. Unarudiaje?
Utaanzia eneo ulilowahi kumalizia. Kwa mfano, ulikuwa mzunguko namba 2 ukatenguka udhu hapa, basi nenda katie udhu, ukirudi anzia hapa hapa. Kama umesahau eneo uliloanzia, basi rudi nyuma kidogo, usianzie mbele. Ukianzia mbele itaonekana kuzunguka kwako ulirukiza eneo fulani la Kaaba. Ima kama una hakika ndio hapa, anzia usawa ule ule. Kama una mashaka kidogo, bora urudi nyuma zaidi. Kama vile mtu anayenasa kwenye mchanga, gari kwa mashaka, unachofahamu unarudi nyuma kidogo, alafu unapata nguvu za pamoja. Kwa hiyo tunasema kama udhu umetenguka, lakini pia inawezekana udhu haukutenguka, lakini mwili wa binadamu ndio mwili, pengine misuli imekataa, unaona sasa huwezi toka, nenda kando, pumzika, jichue chue. Hali ikirudi vizuri, utaendelea kwa utaratibu huo huo, iwe mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu, utaanzia pale pale ulipokomea, utaungia kamba yako, utamalizia mzunguko wako. Lakini kama ikiwa dharura ulioipata ni ndefu sana, umetoka hapa pengine masaa matatu mane, umeenda huko kwanza, pengine ulipata tatizo, umeenda kutibiwa, umeenda hospitali, umewekewa dripu, alafu ndio ukarudi, kwa kweli itakubidi uanze upya, itakubidi uanze upya hata kama ulikwama kwenye mzunguko wa sita. Lakini kama muda mfupi tu, nusu saa, dakika 45, saa moja na kidogo hivi, pengine chooni kule foleni na nini, sheria inakuruhusu ukirudi utaungia ulipoishia ili kukamilisha mizunguko yako hii saba. Na tumesema pa kuanzia ni usawa jiwe jeusi mpaka pale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukimaliza mizunguko hii saba ya kuzunguka Al-Kaaba, tendo linalofuatia lenye fadhila ni kuswali rakaa mbili. Kama wasaa upo, kuna kijieneo kinaitwa Makamu Ibrahim. Pana alama za kuonesha eneo hili wakati Ibrahimu anajenga kulikuwa anapanda kijukwaa ili kuendeleza kuta na kuweka karai zake na kadha na kadha. Kwa sasa kuna alama ya unyayo. Akili ya kawaida utaona wazi kwamba eneo lile hata watu 20 hawawezi kuenea kukaa. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kila mtu aweze kupata kipande kile. Ndio maana tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata masahaba na hata wengine waliokuja mpaka leo, matamko yako wazi. Ukipata kijinafasi hiki hiki cha makamu Ibrahim, swali rakaa mbili za sunna. Swali rakaa mbili za sunna. Muda wake ni upi? Baada ya kuwa umemaliza mizunguko saba ya Al-Kaaba. Hukupata nafasi hapa, swali mahala popote ndani ya ule msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alivyoelekeza, maswahaba ndivyo walivyoelekeza. Usitunishe misuli, aidha ukamuumiza mtu au ukaumia wewe mwenyewe, sababu kijieneo chenyewe ni kidogo. Mungu amekujalia, anatoka mtu na wewe ndio umeingia. Naam, swali hapo. Umekosa fursa hapo, swali mahala popote pale ndani ya ule msikiti, na zitasihi na zitakubalika. Na swali vipi? Kama unavyoswali rakaa mbili zozote zile za sunna, ila tu kisomo kilichopendekezwa kwenye rakaa ya kwanza baada ya alhamdu utasoma qul ya ayuhal kafiruna mpaka mwisho, na kwenye rakaa ya pili utasoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho. Sitaki kusoma hivyo, je? Hukatazwi, ila utakosa fadhila za kuiga jambo ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu amelielekeza moja kwa moja, lakini swala yako itasihi hata kama utasoma kitu kingine, ila ni vyema ukaupiga konde moyo wako uzoezoee kufuata yale anayoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichoelekeza hapa ni kusoma qul ya ayuhal kafirun baada al-Fatiha kwenye rakaa ya kwanza, na qul huwallahu ahad mpaka mwisho kwenye rakaa ya pili. Vinavyosemwa zile tahiyatu za kurukui, za kuitadili, za kikao baina sijida mbili, vingine vyote ni sawa sawa. Ukimaliza rakaa mbili hizi ambazo ni sunna, sio nguzo, tendo zuri linalofuata Utakunywa maji ya Zamzam. Hivyo ndio utakavyotiririka. Umenuia, umezunguka Alkaaba, umeswali rakaa mbili hizi. Tendo zuri jingine ni fursa yako sasa ya kunywa maji ya Zamzam, maji ambayo yana baraka ya kipekee, maji ambayo ni maajabu ya dunia. Ingawaje hawasemi kwamba ndo maajabu ya dunia namba moja, lakini ukweli ulivyo ni maajabu ya dunia. Yalipatikanaje maji haya? Nadhani mnaelewa na muda hauruhusu kusema yote, lakini ni maji ambayo yana baraka kubwa, yana fadhila kubwa na ni maajabu makubwa. Kuna ushuhuda mkubwa sana tokea enzi hizo mpaka leo katika kuwa maji yale yanaponyesha kwa imani yake mtu na ombi lake kwa Mwenyezi Mungu. Maji yale yanatia nuru, maji yale yanaondoa maradhi, maji yale yanaondoa nuksi. Tuna ushuhuda watu wengi ambao walikuwa na matatizo yao, na kwa nia safi kumwomba Mwenyezi Mungu, ilikuwa maji yale ya Zamzam ni sababu ya kuondokwa na shari. Na ni kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Mnyamwezi wangu anasema kama maji ya upako, upako wale si uhuni fulani tu ule. Haya maji ameyataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma'u Zamzam, maji ya Zamzam, lima shuriba lahu, yanafanya kazi kwa mnywaji kulingana na lengo la mnywaji. Umelenga iweje? Tia nia, msemeshe Mungu tena kwa Kiswahili, ya Rabbi, haya maji ya baraka, na mtume wako Mwenyezi Mungu amesema maji haya anakunywa mtu kwa lengo lake. Mimi lengo langu shughuli zangu ziende vyema, watoto wangu, mke wangu, mume wangu na kadha na kadha, yaende sawa, amani iwe hivi. Omba yale unayoyataka wakati unakunywa. Na alhamdulillah, maji yale kwa mle, hata ukiweza kunywa pipa 100 hakuulizi mtu. Kunywa kwa wingi, na ni sunna ya dini atadhallu, kunywa mengi. Vyeusi vipo? Hebu jiflashi kwanza, kunywa mengi tu na utaona baraka zake. Baada ya kumaliza kunywa maji ya Zamzam, tukio linalofuata lingine jema ni kuiendea nguzo ya kutembea kati ya Safa na Marwa. Tunatoka eneo hilo tunakwenda eneo lingine la msikiti. Tutaona huku kuna muinuko na kuna tambarare na kule kuna muinuko. Viongozi watatuongoza, jamani, mmeona hapa tulipo ndio mlima wa Safa. Huu ni mlima wa Safa, na kuna ibada hapa ya sisi tukutembea kutoka hapa kwenda kule, kisha kurudi kuja huko, na halafu kwenda tena mpaka itimie mara 7. Kutoka Safa kwenda Marwa ni mara moja, na kutoka Marwa kuja Safa ni ya pili, kutoka Marwa kwenda Safa hivyo hivyo mpaka utajikuta unamalizia huku. Na ndio hizi ambazo Allah amesema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni miongoni mwa alama za ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman hajja albaita, atakayekuja kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, au i'tamara, au amekuja kufanya umra, fala junaha alayhi, sio vibaya kwake, bali ni wajibu an yatawafa bihima, kutembea. Imeitwa tawafu si kwa maana ya kuzunguka, imeitwa mzunguko sababu unaenda na unarudi huku. Na hii ni lugha ya kawaida jamani. Tukisema mizunguko yangu ya maisha, mimi natoka zangu hapa naenda Magomeni nauza mtumba, kisha natoka pale narudi Kariakoo. Hivi lazima ufanye duara? Ukisema mzunguko wangu wa maisha mpaka iwe duara au ile kwenda na kurudi tu? Ni kwenda na kurudi. Na ndio hiyo sasa. Hapa inakuwa ni mara 7, ni ndani ya msikiti na watu wanakuwa wengi, ila katika eneo ambalo ni salama sana ni hili, kwa sababu eneo pana, kuna barabara tatu, ni ndani ya msikiti, lakini kwa kweli ya kwenda ni pana, kwa uchache inaweza kufika hivi kona hii na hii mnaenda, na wakurudi kuna upana kama huu wanarudi, na kuna nusu ya hii iko katikati ya watu wenye mahitaji maalum wanaotembea kwa wheelchair, wale pengine tu yuko vibaya anatembelea, ili mradi wale wenye dharura wanapita katikati.
Lakini kwa kuwa ni ibada, na kitu kishakuwa ibada, kama kikishakuwa dawa, kitu kikakuwa dawa hakipendezi. Hata ukiambiwa tengeza kuku wa kienyeji unywe supu ile, ikishakuwa dawa tu basi lazima itakuwa ni kero. Ushawahi kugundua hiyo? Aha. Itakuwa ni kero. Lakini kwa kweli ni mahala unaenda vizuri na si mbali sana, ila kwa hizo mara saba kwa tuliojaribu kufanya vipimo, unakuwa ukitimiza saba umetembea zaidi ya kilomita 3, kilomita 3 na pointi 14 hivi ndio unakuwa umemaliza. Mpaka ukimaliza mara saba itakuwa hiyo umetembea hizo kilomita. Sasa kwa kuwa watu wa mazoezi mpo na hayo ni mazoezi, hutakiwi kwenda mbio kiasi ya kusumbua watu, ni pole pole. Ila kwa wanamume kuna eneo hilo ukishalifikia ni sunna kwako uongeze kidogo ule mchaka mchaka. Hata kama huwezi kukimbia basi angalau dundika dundika hivi. Ndio sunna ya dini. Nilisema pale awali kitu kinakuwa dini kwa sababu tu ameagiza Mwenyezi Mungu, hata kama utakiona ni cha kawaida. Hii ni hawa kina mama ndio waliotuponza. Ibada nzima hii kaingiza Mwenyezi Mungu kwa kuwaenzi tu hawa kina mama. Mama Hajar anahangaika tu na kutafuta maji, kapanda huku anaangalia kule, kichanga kinalia pale kwenye Alkaaba, kinasumbuka, kinasukuma miguu, labda ataona ishara ya maji mahala pengine kuna ndege wanarukaruka, labda ishara ya maji, hakuna. Karudi tena huku, hakuna, mpaka imefikia mara saba. Akarudi kwa mwanawe akakuta kuna ishara ya bubujiko la maji, ndio hayo mpaka leo yapo. Sasa Allah tabaraka wa taala kwa kumuenzi mwana mama huyu, ili imekuwa ni nguzo, lazima ufanye. Umependa ufanye, hukupenda ufanye, vinginevyo hija yako au umra yako ni batili. Tuko pamoja eh? Hii ndio Safa na Marwa. Ukishamaliza hiyo Safa na Marwa, kinachofuatia ni kunyoa nywele au kuzipunguza. Nanyoa wapi? Umeweza kujinyoa mwenyewe, ruhusa. Umemwomba mtu akunyoe bure, ruhusa. Vinginevyo wawekezaji pale Marwa, ukifungua mlango ukitoka, yako masaluni chungu mzima, na ukifanya mchezo utakuta mtu ashakufanyia hivi, yani ashakubuki bwana, nikunyoe mie, ashakupunyua vinywele, mwambie wewe mimi sijamaliza, unaniharibia ibada. Ah, basi niwe radhi, niwe radhi. Kwa ujumla ni kunyoa. Ukishafikia hatua hiyo ya kunyoa, kama utakumbuka ulihirimia, kwa maana ulinuia, ulizunguka Alkaaba mara saba, ikaingiliwa na vionjo vya sunna pale, ukaswali rakaa mbili, ukanywa Zamzam, ulipokwisha ukatembea Safa na Marwa, ulivyomaliza ukanyoa au ukapunguza. Ukifikia hatua hii, ibada inayoitwa umra imekamilika 100%. Mbona ni mambo kama ya kawaida? Tokea hapo ndio mambo ya kawaida. Ibada ni kitu cha kawaida. Sasa turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo baada ya maelezo haya ya jumla ambayo yametupa ile picha ya jumla. Kuna vitu maalum mtu akishanuia hija au umra haruhusiwi kuvifanya. Vinaitwa mambo yaliyokuwa haramu kwa mtu aliyohirimia. Vitu hivi vinakuwa ni haramu kwa mtu aliyohirimia hija na umra tu, lakini mtu mwingine yuko free kuvifanya. Kwa wanamume, ukishahirimia huruhusiwi kuvaa nguo yoyote kipindi hicho iliyoshonwa kuzunguka kiungo mpaka umalize. Huruhusiwi kuvaa suruali, huruhusiwi kuvaa kanzu, huruhusiwi kuvaa shuka kama ile tunaita ya mtuti iliyoungwa ile. Nguo yoyote iliyoshonwa hivi kuzunguka viungo huruhusiwi kuvaa. Unavaa nini? Shuka mbili, moja unajifunga hapa. Kuna baadhi ya wadogo zangu kama hawa hawajazoea shuka mpaka kutoka ameumbwa, imezidi labda taulo. Sasa kuna kuwaga na shida, mwingine inaponyoka hapa utakuta inang'oka. Hebu weka picha, mtu imemtoka nguo kwenye kadanasi ya watu kama milioni 1 na kitu, inakuwaje? Mnawaelekeza vizuri mna kufunga zile shuka eh?
Yuko chifu huyo hapa. Huyu bwana ndio bingwa wa kuelekeza kuvaa mashuka. Alafu mashuka yenyewe imekaa vizuri, muundo wa mataulo sio mtelezo. Funga vizuri ile. Haruhusiwi kuvaa kitu kingine ndani ya nguo ile. Ndio maana tunasema chukuchuku ile. Inavaliwa nguo ile chukuchuku, ni mtihani mkubwa kwa wanamume. Unavaa shuka ile haina kitu chochote ndani, na shuka nyingine unajifunga juu hapa, unajifunika funika mabegani. Sio kichwani, mabegani. Tokea umenuia mpaka ufikie hatua hii ya kunyoa au kupunguza. Ukifikia hapa umemaliza. Kama swala umetoa salamu, uko huru sasa kuvaa nguo yoyote, kutumia kitu chochote. Tuko pamoja eh? Kwa wanamume hili ni haramu kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa ikazunguka kiungo. Kitu cha pili kwa wanamume, kuvaa kofia au kujifunika kichwa. Si kwa kofia kama hii wala kama hii wala kilemba kile kama cha tablighi wala cha namna yoyote wala kofia lile pama si heti, yani vyote vile huruhusiwi madam ni kivazi. Kuvaa kofia kule watu wameamua kujifunika kichwa, kufunika kichwa kwa kivazi. Hukatazwi kujifunika kichwa kwa mwamvuli, hukatazwi kujifunika kichwa kwa kupanda gari dogo taksi ikawa umefunika hivi. Manake wako baadhi ya watu wameelewa vibaya dini, hawapandi magari kama yale. Ndugu zetu wale watani wetu wa jadi mashia wale, hata mabasi yao wameoda mabasi maalum imezibuliwa juu, imezibuliwa juu. Lakini basi hata mahotelini mkisema mkakaa kwenye maboma ya majumba tu, mbona mnakaa kwenye majumba ambayo yanafunika vichwani? Huko hawasemi neno. Kwa hiyo mwanamume akishahirimia haruhusiwi kuvaa nguo zilizoshonwa wala kufunika kichwa. Upande wa kina mama, upande wa kina mama haruhusiwi kufunika uso, labda awe ana uhakika wa 100% kwamba mimi mtu akiona uso wangu nishamharibia ibada yake. Lakini katika hali ya kawaida anatakiwa uso wake uwe wazi. Angalia siku za kawaida, mazingira ya kawaida huonekana kwamba uvaaji wa niqabi ni stara ya ziada, si ndio? Lakini kwa kuwa pale ni mahali pa kutahiniwa, kinachotakiwa uso uwe wazi. Kama ataufunika bila ya sababu hizo, ana deni, atapigwa faini katika dini, anunue mnyama au afunge na vitu kama hivyo, vitaelezwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kwa kina mama mtihani kwamba haruhusiwi kufunika uso, haruhusiwi kuvaa gloves kwenye mikono yake. Huo ndio mtihani wa ibada yake wakati yuko pale katika mkusanyiko wa wanamume. Lakini kama ataona ikionekana mikono, ukionekana uso wangu mimi, watu wote nishawaharibia mambo yao, naam, itabidi afunike, itabidi ajifunike, alipe nini? Fidia. Fidia zake hapa kuna kufunga na kuna kununua mnyama ukamchinja sadaka. Unafidia kwa nini ulifunika uso. Hivi vitu ni muhimu. Tumesema kwa wanamume nini? Kuvaa nguo zilizoshonwa, lakini na nini? Kufunika kichwa. Kwa kina mama peke yao kufunika nyuso na kufunika mikono. Yanayowakusanya wote, hairuhusiwi kwa wote hao kuondoa nywele mwilini, nywele ya mahala popote pale. Madamu washahirimia, haruhusiwi kutoa nywele mahala popote pale. Inaruhusiwa kuyafanya hayo kabla hujahirimia, ili usije ukalazimika kufanya hayo wakati ushahirimia, kwa sababu ukishahirimia huruhusiwi. Ndio maana sunna, kabla mtu hajatia hiyo nia, afanye shughuli za usafi wa mwili kwa ujumla. Tukisema hivyo kwa kuwa ni watu wazima inaeleweka, si ndio jamani? Ehe. Sasa kwa wote wanamume na wanawake hairuhusiwi baada ya kuwa washanuia mpaka watakapomaliza kuondoa nywele mwilini mahala popote pale. Hairuhusiwi kuondoa kucha. Fanya haya kabla hujahirimia. Ukishahirimia ni marufuku. Je, nimetembea hivi, nimejikwaa, ukucha umefumka mahala, Nagusagusa maeneo unauma, itabidi uondoe kwa kuwa ni dharura. Lakini kama ulizembea kuondoa kabla, ondoa hivi sasa na utalipa fidia. Tuko pamoja? Haya yanawahusu wote, wanamume na wanawake. Kuondoa nywele ni marufuku, kuondoa ukucha ni marufuku, kutumia sabuni yenye manukato, sio inayonukia. Kunukia hata sabuni za mawingu zile wanaita nini, hakuna kisichonukia, hata maji yananukia, si ndio? Lakini tunakusudia sabuni yenye manukato ni marufuku, iwe ni kwa wanawake, iwe ni kwa wanamume. Sikwambii sasa pengine kuna mafuta ya mgando ambayo ni maalum kabisa, na watengenezaji viwandani wanaonesha kwamba haya yana perfume, kwamba yananukia hasa, sio tu yanaondoa kubambuka ngozi, yanaondoa kubambuka, lakini pia yananukia. Ya aina hii haruhusiwi mtu kutumia, ni miiko hiyo. Kutumia vitu vya kunukia nukia ni marufuku. Lakini ni marufuku ukiwa kule ni nchi ya majangwa, ukimwona swala amekukujia hata miguuni, mwache aondoke. Huruhusiwi kufanya shughuli za mawindo, kuwadhuru wanyamapori, huruhusiwi. Huruhusiwi makaile kung'oa mimea iliyojiotea yenyewe. Ama kama umepanda mchicha wako, spinachi yako, unaruhusiwa kung'oa. Vitu hivi vinatajwa, wewe utasema shehe nitaupataje? Lakini hija haikuzungumzii wewe tu, inawazungumzia hata wakazi wa pale. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo ni marufuku ukiwa umo katika ihram, kushughulika na mambo yanayohusu ndoa, hata kama alikwenda kwa hiji au kufanya umra mtu na mkewe, muda wa kuwa hawajamaliza hawaruhusiwi kufanya jambo linalohusu ndoa. Ile heshima ya ndoa hairuhusiwi mpaka wamalize. Kwa huyo alinuia umra, yeye na mkewe, wakishanyoa au kupunguza, wakirudi hotelini wanaweza kuendelea na mazoezi hayo, wanaweza kabisa, wala hakuna tatizo. Pale pale Maka, ndiyo Maka, hawakatazi, lakini muda kwa hawajamaliza hawaruhusiwi kufanya kitu cha namna hiyo. Ndugu zanguni, hiyo ndiyo umra. Umra ni ibada ambayo imekusanya matendo kama ulivyoona hayo machache, ni kunuia, ni kuizunguka Alkaaba na sunna za kusali rakaa mbili, kunywa Zamzam, kutembea Safa na Marwa, kunyoa au kupunguza. Akishayafanya haya mtu huyu, mbele ya dini inasomeka amefanya ibada ya umra. Tuko pamoja? Amiri Khof, uko hadhir? Ukishafika hatua hii umefanya ibada ya umra. Kama ulichojia Maka ni umra peke yake, utabaki hapa Maka, unafanya nyiradi zako, matembezi yako, ziara zako. Ni hivi hata kwenye umra zile ziara za ndani zitafanywa. Naam, ananiambia hapa amiri, kuna ziara za ndani zile ambazo zinafanywa ni nzuri tu. Unapata kwenda viwanja vya Arafa, sio kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya utalii, kuona ala, kumbe hapa ndio Arafa. Kwa sababu siku za hija Arafa huoni hata ardhi vizuri kutokana na mamilioni ya watu waliofurika eneo moja. Lakini ukienda siku za umra, Arafa unaiona kwa uhalisia wake. Utaenda Jamarati kule, ingawaje hakuna matendo ya kufanya wewe, lakini unatalii tu kuiona, ala, kumbe hii ndio Arafa, ndio nani Jamarati, ala, hapa ndio Mina. Unaweza ukapita pia Muzdalifa, ala, kumbe ndio hapa Muzdalifa penyewe, kumbe hizi ndio Jamarati zenyewe walizopiga shetani. Ni ziara za ndani za kawaida. Utatembelea maeneo kadhaa, unaweza ukatembelea kwenye pango lile la mlima Hira alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ukamjia wahai wa kwanza. Utatembelea pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakari walijificha kidogo mpaka hali ya hewa itulie ili waendelee na safari yao ya hijra. Kuna vitu vingi utavipata vya faida ukiwa pale Maka katika utalii wako huu wa umra ambao upo kidini, kuyajua mengi pale Maka al-Mukarrama. Baada ya hapo utapata fursa ya kusafiri kutoka Makka kwenda Madina ili kuona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuutembelea Ambao una fadhila nyingi ambazo nazo zinatakiwa. Kule Maka tulisahau kusema fadhila nyingi unazozipata, kwa sababu ukishamaliza umra yako ile unakuwa huna kazi nyingine zaidi ya kufanya dhikri zako mwenyewe ili kujiongeza thawabu. Sasa tunachokushauri, usipoteze fursa ikakukosa kizembe zembe kusali ndani ya msikiti mtukufu wa Makka, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja thawabu nyingi ambazo mtu anazipata anaposali ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Ule uwiano wake ni mkubwa sana, unatisha, unavutia. Amesema swala yoyote inayoswaliwa hapa msikitini, msikiti mtukufu wa Makka mle ndani, inalingana na swala 100,000 zikiswaliwa kwingine. Wewe ukipiga adhuhuri yako moja Makka al-Mukarrama, huko kwingine, huko kwingine, mtu apige adhuhuri 100,000 ndio akupate wewe. Alasri ndio hivyo hivyo, magharibi ndio hivyo hivyo, isha ndio hivyo hivyo, asubuhi ndio hivyo hivyo, mpaka kiyama kitasimama. Sasa wewe ulipata fursa ya kwenda Makka ima kwa hija au kwa umra, ukapata angalau siku mbili tatu, hebu wekeza, zunguka, hiyo ni mitaa, lakini ukiona huu muda unakaribia sala, jikimbizie msikitini mle ili uswali ndani uweze kuhozi fadhila nyingi ambazo hazipatikani mahala kwingine. Na kwa utukufu wa pale, ndio maana msikiti wa Maka hakuna mwiko wa swala. Misikiti mingine iko na mwiko, ukiswali swala asubuhi huruhusiwi kuswali tena mpaka jua lipande kidogo. Ukiswali al-asri huruhusiwi kuswali swala nyingine isiyokuwa na sababu. Lakini pale hakuna mwiko, iwe Ijumaa iwe nini, full time wewe unaswali tu, kwa sababu kuna thawabu nyingi ambazo Allah anaziweka kwenye kuswali Makka al-Mukarrama. Pia thawabu nyingi zipo kwa kuiangalia Al-Kaaba, sio kule kuizunguka, ile unaiangalia tu unapata thawabu nyingi. Sasa ndugu yangu, umeenda umra, tumia vizuri muda wako ukiwa pale, ili kusudi usije ukakosa fadhila nyingi kabisa. Hiyo ndugu zangu ndio umra imekamilika. Kama maelezo haya ya msingi yameeleweka, basi hivyo ndivyo inavyotekelezwa, na viongozi wapo watakuwa wanatanabahisha kila kitu. Kwa mtu ambaye anafanya hija, kuna awamu yake ya pili ambayo tutaielekeza baada ya mapumziko mafupi.